Karibuni bwana.
Asante bwana.
Hapa ndo Island Record.
Ala.
Anytime.
Okay, staff all. Lakini
Kwa mtu bila kuruhusiwa kama hana kazi maalum, ndio maana tumeweka viti nje hapo kwa mazungumzo, kwa story, kujiandaa nje hapo.
ala.
Ukiona hii, umeona nembo hii staff maalum, kwa hii ni kwa wahusika, mtu anataka kufanya kazi ya studio.
Huku. Ah, sasa studio eh?
Huku ni production room.
Asante. Okay. Wow. Wazee
Karibuni, karibuni, karibuni.
kumbe mmejiongeza.
Hapa ndo production room.
Asante.
Muziki wetu ndo unafanyika hapa.
Yale mambo yetu yote ya pwani hapo hapa.
Mambo yetu yote hapa, matangazo, kila kitu. Muziki wangu mimi kama Rico Single wote unatoka hapa.
Hongera sana bwana.
Kwa hapa nafanya mimi mwenyewe na taaluma ya producer pia na mwimbaji.
Umesomea?
Nimesoma chuo cha sanaa Bagamoyo.
Wow, diploma au certificate tu.
Zamani nimesoma, nikaja nikaongeza juzi, nimesoma certificate na sasa naelekea kwenye diploma.
Ah, vizuri, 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 vizuri.
Nilipata fursa tena kwenda kujiongeza, nimekwenda shughuli mbalimbali. Taaluma yangu sana ni music production and sound management. Pia ukiacha kuimba nafanya voice over za matangazo
Kama zile ambazo tulikuwa tukizungumza, okay.
nyingi nyingi za makampuni tofauti tofauti.
Naona.
Uje ndani ya uimbaji, ndani yake pia tuna kazi zingine binafsi ndio hizo zikiwemo. Anachukua biti anaenda kufanya mazoezi, labda tunaangalia na uwezo wa msanii. Kama kidogo hana mazoezi mazuri, tunampa wiki moja akafanya mazoezi. Kama kaja Ijumaa, basi tunampa mpaka Alhamisi au yashakuja. Akishakuja kamili tunamsikiza yuko sawa, ndo anapata fursa ya kurekodi.
Anakaa hapa sasa.
Anakaa hapa kurekodi. Na hapa ipo kule na utaisikia ukienda.
Kwa ile yangu mimi ule record iko kule sasa hivi. Ah, itakuwa vizuri. Twendeni.
Na hapa panakuwa hapana bingwa hapa.
Ehe. Ha?
Kwenye ukishavaa hizi tu hapa anakuwa hakuna bingwa hapa yoyote hapa anakuwa ana mchezo. Mara nyingi tunajitahidi kuambia washushe pressure, mtu uimbe kawaida tu.
Nale watu watulie. Hongereni bwana.
Mimi mzoefu naweza. Kama mzoefu unaweza lakini hana kwa sababu ashai kurekodi.
Kweli. Mimi nasema tena wale sasa ninajua wasanii gani naongea nao akija hapa. Kila mtu mpe hadhi yake. Usione watu wote sawa tu. Nakuja mtu akikwambia mimi bwana jasho linanitoka na kesha studio, huyu jamaa alipe, umuelewe. Rico, hongera bwana, maana hii mikataba yako mimi nikiiona tu inanambia status yako wewe ni msanii wa aina gani. Hii mikataba yenyewe inasema, hiyo mikataba yenyewe inasema kwamba wewe bwana kwa hapa kwetu ni kiwango.
Wewe.
Kwa hapa kwetu kiwango. Hii mikataba iliyosema, hii mikataba minne ambayo nimeiona inaonyesha heshima yako na thamani ya kazi ambazo umezifanya. Nani umefanya naye kwa viwango gani?
Ona hizo.
Okay, hizo document za serikali. Yaani kadri ya mamlaka ambayo inahusiana, naona hapa watu wa manispaa, TRA, bodi ya mapato.
Mimi bwana niseme kwamba nashukuru, na cha kwanza ni mshukuru mrajisi kwa kunitembelea. Kama ni mrajisi mkuu wa Baraza la Sanaa au ndio walezi wetu wa sisi wasanii katika tasnia yetu tunaofanya shughuli mbalimbali za kisanii. Hii kupata surprise ya yeye kuja, mimi nimejisikia faraja sana, kwa sababu cha kwanza nilikuwa muda mwingi naomba lini kiongozi wangu wa tasnia yangu ataweza kufika aone mazingira yangu ya kazi na aweze kuzungumza na mimi changamoto gani hii tujue tunapiga tunafanyaje, nilikuwa nitaipata hiyo fursa. Lakini nashukuru mwenyewe amekuja hafla kama surprise. Kwa hiyo ujio wa surprise kama hivi mimi nimejisikia faraja sana, kwa sababu amepata kuona kitu gani ambacho nacho, vitu gani ambavyo nafanya na kwa uwezo upi, na pia na yeye atakuwa ashajua sasa Rico Single ni nani au msanii wa aina gani. Pia atakuwa amejiridhisha zaidi, tofauti na vile ambavyo labda tunakutana tu kwenye vikao, tunakutana tu kwenye kutaka vibali, tunakutana tu kwenye kufanya registration renew hivyo yani. Lakini tumepata, amekuja ofisini kwangu, amepata kuona najishughulisha nini, nafanya nini. Ni jambo la heri sana na ni jambo zuri sana na ni mfano wa kupigiwa kwa kiongozi kama yeye, kwa sababu viongozi wengi wamepita, lakini yeye ndo amechukua hatua ya kufanya hivi, kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule ambaye anaujua watu wake na anajua uhitaji wa watu wake. Kuna changamoto nyingi, lakini changamoto ambayo napenda mimi mrajisi aondoke nayo hapa na aende akatusaidie kuweza kupata utatuzi. Changamoto ya kwanza, unajua sisi kama wasanii wenyewe wanakuambia eti hatukopesheki.
Katika mabenki, katika wapi, utaratibu wote hatuna wa kukopesheka. Lakini kwa sasa hivi kuna mikopo ambayo ile ya wajasiriamali, lakini sasa inatakiwa sasa na kama viongozi wajue kama na sisi pia wasanii ni wajasiriamali, maana tumewekeza, maana tunajituma, tunafanya shughuli zetu, maana tunazalisha. Kwa hiyo watutengenezee utaratibu na sisi ya kuweza kutukopesha au kuweza kufuata taratibu za kuweza kupata mikopo ambayo hata kwenye yenye riba nafuu au hata kama isiokuwa na riba ila ina deadline pengine, ili kuweza sisi wenyewe kuona tunajisukuma na tunajiongeza na tunajiboresha sehemu gani ambazo zile tunazohisi wenyewe zina mapungufu. Ndio sisi wenyewe wasanii tunashirikiana na serikali yetu. Kwa hiyo tukipata ule uwezeshi ambao na sisi tunaweza kuajiri vijana wenzetu wengine, sio kwa sababu mimi dream yangu kubwa ni kuwa na hii empire kubwa sana kwa ajili vijana ambao ma DJs, kwa ajili vijana ambao wataweza kufanya graphics, kwa ajili vijana ambao wataweza kutengeneza makadi ya harusi, kwa ajili vijana ambao watakuwa wanapiga picha, wana edit video. Hiyo ndio dream yangu, kuwa na empire kubwa ili kuweza kuwa na team work ambayo inaweza kufanya kazi zozote ziwe za kitaifa hata ziwe binafsi za makampuni. Naamini kabisa kwamba hilo ndio pengo ambalo lipo katika kisiwa chetu. Sasa kwa mimi kama mtu mwenye maono ya namna hiyo, kwamba wenyewe wanakuambia kwamba wazo halikamiliki bila ya mtaji. Kwa hiyo sisi changamoto yetu ni mitaji. Kwa hiyo tunaomba kama serikali, naomba kama mrajisi ujio wake basi ende akatupigie debe tuweze kupata hata mikopo nafuu, tuweze kujiendeleza zaidi. Hatutaki pesa za bure. Tunahitaji tupate pesa ambazo sisi tukikopa, tukilipa na wenzetu wapate kukopeshwa pia. Mimi nishukuru na nimshukuru mrajisi kwa kufika, pia nishukuru serikali nzima kwa sababu najua mrajisi ndio serikali pia. Kwa hiyo niwashukuru kwa ujio wao, na najua kabisa hii ziara kama yeye kwangu amekuja hafla, lakini mimi najua pia pengine aliipanga ndani ya ofisi huko. Pia nimshukuru yeye na watendaji wote, nimshukuru pia katibu wa Baraza la Sanaa, waziri wetu Mheshimiwa Tabia, katibu mkuu wetu Bi Fatma. Naamini tunashirikiana kwa pamoja vizuri sana, na naamini kabisa uwepo wao mambo yatakuwa makubwa zaidi na tutasonga mbele. Tusaidiane tu wasanii, tujali sanaa yetu. Niwape msemo mmoja tu kwa ujumla huo. Hivi vyetu ndio vyetu, hata kama ni vibovu tuvitengenezee mazingira ili viwe vizima tupate kuviuza. Nashukuru, waondoke na msemo huo.
Naitwa Juma Chumjuma, ni mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar. Tumeamua kufanya ziara hizi kuwatembelea wasanii wetu mbalimbali katika maeneo yao wanayofanyia kazi zao za kila siku. Jioni tulianza na location ya wanafilamu wakifanya shooting ya filamu zao. Lakini jioni hii ama usiku huu tunamalizia kwa kakaangu msanii, naweza kusema kwa Zanzibar kubwa lao katika muziki wa kizazi kipya. Tumekuja kuona hapa jinsi gani na yeye amejipanga. Nimpongeze kaka Rico, hongera sana. Yaani baada ya kufika hapa bwana, mimi nimeweza kusema kwamba Rico yule ambaye nakuona kule majukwani, nakuona kule ofisini kwetu na nje ya hapa, nimekuona sasa kwamba kweli wewe ni Rico, kwa sababu ni studio ambayo inanipa niseme kwamba ni ya mfano kwa hapa kwetu. Ni katika viwango ambavyo tunavyovitaka. Ni studio kwa kweli ambayo kweli inazalisha kazi ambazo za kisasa, kwa sababu una vifaa tayari na katika hali yoyote maanake na kila aina sifa ambapo sisi tunajiridhisha. Sasa lengo letu ni kuwatembelea, kuwajua katika maeneo yenu ya kazi, lakini pili kuona changamoto gani ambazo zinawakabili. Rico Single ametueleza na yapo ambayo ametushauri kama baraza, ametushauri kama serikali. Mimi ni mwahidi tumeyachukua, hatakuwa kwamba tu kuyaacha hapa na sisi, kwa sababu ndio ziara, ndio lengo la ziara hizi, tuone tunajadili nini, tunapanga nini kwa ajili ya kuwakuza wasanii wetu. Tusipotoka kama hivi tukatembelea tukapata uhalisia wa hali zilivyo, basi tutakuwa tufanyi kazi sisi pale, tutakuwa tupo tu. Lakini tutapokuwa tumetoka, maana yake itakuwa ndio debate, ndio mijadala, ndio hoja, ndio maandiko, ndio discussion ya kuona nini cha kufanya hapa. Maana yake sasa mmetuongezea kazi, sio tu kwamba mmeongea, mmetuongezea kazi ambapo za kufanya. Sasa imani yangu kwamba tumeyachukua na tutakuwa busy. Uliowataja viongozi wakuu wa serikali, haya ndio maagizo yao, haya ndio wanayoyataka, kuona jinsi gani tunafanya kazi kwa karibu na nyinyi, kutimiza wajibu wetu, maanake sisi ni nyinyi. Mwisho kwa kumalizia nitaendelea kuja, lakini si hapa tu, katika maeneo yote ambayo kazi za sanaa zinafanywa physically, ninatakia na mie nione niwe sehemu ya kujua Kile ambacho nyinyi nini mnafanya. Nitoe wito kwa wawekezaji, wadau ambao wanahitaji huduma yako. Hapa bwana ni mahala ambapo panastahiki. Kwa sababu naona kwa mujibu wa production ambazo nifanya hapa ni standard kwa kweli. Kwa hiyo haukunge mkono kwa namna moja ama nyingine, wafanye kazi kwa karibu na wewe na sisi tuko nyuma yako. Wewe mwenyewe umeona mimi kazi zangu sasa hivi nyingi Rico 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 kwa sababu ya viwango. Na wale ambao pengine kidogo badilishaneni uzoefu, at least mote mna classes ambazo zinafanana. Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.